Tukaja.
Big up.
Tulivyokuja, yani nikasikia furaha.
Furaha.
Sana. Akili yangu ilichoka, ilifika mwisho. Kwa kweli niliumwa, mji wangu ulikufa, nikashindwa nifanye nini. Ndugu aliniacha, hata wale niliowasaidia wakaniona sina maana baada ya kuharibikiwa. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, baba yangu mchungaji ana moyo, kwa sababu unajua kuishi na mtu ambaye akili imefeli ni kazi ngumu sana.
Kweli baba. Sahihi.
Jamani, mimi zamani nilikuwa natafutaga kazi, wala siwafichi. So, umesikia? Nilikuwa natafutaga kazi sana. Lakini mimi siwafichi jamani. Mimi nilikuja kuyaishi maneno ya mchungaji. Unajua watu walikosa mbingu kwa kutumia akina fulani. Kungekuwa hamna haja ya kuwa na wachungaji. Wewe umepata jambo, usiende kwa fulani, nenda kwa baba yako ambaye ni msa wako. Habari ya fulani unafeli pakubwa.
Kabisa.
Wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu yule wewe yule ndiye aliyebeba maono yako mpaka unamwambulizia mambo yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafutaga kazi, naenda Isaka, naenda wapi? Kumbe ilikuwa bado kusudi la Mungu bado halijafika. Ilikuwa bado Mungu anasema mpaka nimkomboe kichwani. Sawa? Lakini sasa hivi nimeamini kwamba mimi sasa hivi kazi sitafuti. Kazi zinanitafuta zenyewe na wala sipigi simu, anapiga mabosi wenyewe.
Kabisa.
Bosi anaweza kaamua kapiga simu kakata makusudi kwa sababu nataka Mungu ajitukuze.
Kabisa.
Mimi hadi nishasema hivi, sawa? Pesa itanitafuta yenyewe, gari sasa hivi inanitafuta yenyewe. Iko wapi Frank aje animiliki?
Anipande.
Na mimi nishasema hivi, sitaoa mwanamke, nachoomba Mungu, mwanamke na sitaoa mwanamke ambaye anakuwa kama gari imefeli brake.
Point.
Sitaki.
Wow.
Hivi kwa nini wanakuambia Simba na Yanga imeshinda? Kwa sababu goalkeeper wa Yanga hakuwa vizuri. Hata kuoa ni hivyo hivyo.
Wow. Anakusikiliza mzee Kalinga kwa umakini sana.
Sawa, wewe ukitaka kuoa mwanamke, kaa naye, pima maelezo. Ukiona anaongea maneno 1000 point mawili, mwache. Huyo sio mwanamke. Mwanamke mwenye elimu kichwani aliyokombola ongelewagi maneno mengi. Sio kama mimi Frank, anaweza kaniambia Frank, mimi nataka hiki tu, ndio maneno yake mawili yameisha. Lakini mwanamke anaongea maneno 1000, una mtu huyo sio wako, akatakuuza huyo.
Shukuru Mungu kwanza, tarehe 25 mwezi huu wa 12 nilifikisha miaka 9 tangia nimekutana na baba.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wachache wanaokumbuka miaka 9 sio mchezo.
Miaka 9 nakumbuka nilikuja hapa kwa 2015 mwezi wa 12, na siku hiyo alihubiri askofu wetu Mbalala, na neno alihubiri siku hiyo bado nalikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni miaka 9. Ni mengi tumepita hapo katikati, kuna vikwazo vilikuja ili kuning'oa nisiwe na baba, lakini namshukuru Mungu vilishinda, sasa hivi niko naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia namshukuru Mungu, mwaka juzi 2023 kwenye maisha yangu nilipoteza kila kitu. Yaani tuseme 2022, 23 nilipoteza kila kitu, nilikuwa sina kitu kabisa. Nikabaki sifuri.
Kila kitu.
Kila kitu. Yaani hadi mwili huu hapo ulipotea.
Ah, kweli baba, kweli.
Yaani nilikuwa nikivaa nguo na hivi au nauma ukimwi ni mbona sijielewelewi. Nguo hazikai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, mwaka jana kila kitu kimerudi kwangu.
Paka
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu kimerudi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Jambo la tatu ambalo la mwisho, namshukuru Mungu, tangia nimefika mahali hapa mwaka 2015, 2016 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana mahali hapa. Nimekaa na vijana, nilikuwa nikiomba Mungu, Mungu awainue vijana, vijana wainuke, vijana waonekane, lakini sikuwahi kujibiwa. Lakini mwaka jana nimeanza kuona mwanga wa vijana kanisani.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye sherehe za vijana ulikuwa ukiweka hata kiwango 10,000 vijana wanashindwa kutoa. Lakini mwaka jana tumeweka kiwango 50,000 watu wanatoa kwa moyo tu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele, hapana baya hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, Nilikuwa yani kuna wakati nilifika nikasema huu uongozi wa vijana mbona kama vile unanichanganya akili huu hapa. Au niachane nao tu nikae na mimi nikae pembeni. Lakini namshukuru Mungu nikaendelea. Jambo lingine la nne na la mwisho, namshukuru mama mchungaji. Watu wanaweza kumuona kama ni mkali. Ukimwona hivi rafiki ni mkali. Kuna wakati nilikuwa na maisha magumu nikatamani kuondoka Mbeya. Nikasema ngoja nikatafute maisha huko pembeni. Na nilikuwa naongea mwenyewe. Sasa zile taarifa sijui nani aliyemfikishia mama. Mama akanifuata akasema, Western wewe ni mwanangu. Ukifanya upumbavu pumbavu nakupiga kama mtoto wangu. Kaa hapa hapa tulia, utapata muujiza wako hapa hapa. Na kweli nikamsikiliza mama, namshukuru Mungu hadi leo niko vizuri, asante.
Ukiona amekuonya wewe ti. Mimi ni mume wake, najua huyu mama ameokoka na mpenda Yesu. Hapendi mambo ya dhambi, michanganyo. Kwa hiyo ukimwona mtu anamchukia, asili yake elewa kwamba ndani yake tayari uovu umeshaingia. Lazima niseme tu hivyo, tupanyoshe hapo. Kwa hiyo hatutakukuruka tena au turudi hapo hapo, tupafanye tupite. Barikiwa sana.
Sadaka afu akasema nimekukabidhi katika madhabahu. Kwa hiyo wewe kuanzia leo ni wa Bwana. Asubuhi nilivyoamka nikamwambia mama nimepata dawa ya mwanangu. Mama akasema dawa gani? Nikasema huyu simchapi simfanye nini. Chukua sadaka yako nzuri. Nakumbuka kipengele nilimwambia mama weka 500,000. Sasa mama yangu na sadaka ni vitu viwili tofauti.
Ni milioni 3 hizo.
Akaniambia ngumu, nikamwambia sasa weka kitu kitakachosaidia. Akafanya. Nawaambia kwa mdogo wangu akaenda shule na akachaguliwa. Sasa hivi ni mzee wa kanisa. Yuko form 1 ila akawa mzee wa kanisa shuleni kwao. Anapiga trumpet. Ukimwamini Mungu na ukifuatisha Mungu akikupa maagizo. Na mpaka juzi baba, shuleni kwao wanatoa matokeo kwa division. Juzi tumeenda kumchukua amepata 1.7. Yaani alikuwa na A zote 7. Nikamwambia mamangu akawa hana cha kusema, anasema Mungu nakushukuru. So nikasema namshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali cha kuwa kuhani wa familia. Lakini pia namshukuru Mungu kwa uzima na afya. Damu naijua. Kutumia vyombo vya moto usafiri, mimi nashukuru Mungu kwa neema, tumebarikiwa, Mungu katusaidia, katuinua. Kwa hiyo tunatumiaga vyombo vya moto. So Januari to December kuendesha gari, kupanda bodaboda, kuingia kule, damu naijua, na Mungu kanisaidia, sijawahi pata ajali, sijawahi gonga mtu, sijawahi gongwa. Kwa hiyo mwaka mzima Mungu ameniepusha na ajali, ameniepusha na mambo mengi.
Gari ya kwake
Lakini cha mwisho namshukuru Mungu. Labda sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine. Kuna siku nilikuwa kwenye mfungo, then usiku nikawa nimeshtuka, sasa nikawa naenda chooni, kumbe nilipigwa na kizunguzungu kikubwa, nilianguka chooni, na chooni kuna tiles.
kwenye ndoto.
Sio kuna ndoto baba, ile ilikuja live. Yaani ile vita siku ile ilikuja live, hata sio ndoto. Wakati nimeingia chooni, tunajua chooni kuna tiles marumari, kuna sink, nilianguka. Sasa ninachomshukuru Mungu, nilivyorudi nyuma sikupiga kisogo. Nililala pale dakika 15, alafu kipindi kile kule kwangu nilikuwa peke yangu, hata mdogo wangu yupo. Sasa baada ya dakika 15 ndo nashtuka, akili zinarudi, niko chini nimelala. Sasa najiuliza imekuwaje, kwa sababu hata mimi sikujua imekuwaje. Kwa hiyo ninachosema nikamshukuru Mungu kwa sababu tunajuaga watu wanaonga chooni jamani, tumezisikia story. Kiteleza chooni ni hatari. So nilianguka, ila Mungu alinisaidia, sikupiga kichwa wala sikufanya chochote.
Chooni hapo hapo baba, subiri kidogo.
Na nililala.
Chooni ni lango la mapepo. Chooni unapokwenda, na chooni lile ni lango la mashetani. Na kwa nini watu wengi wanaoanguka chooni unakuta wameparalyze au wana stroke? Chooni ni lango la mashetani, na kila eneo la lango linahitaji kuombewa, na watu wengi hawanaga maombi ya kuombea choo. Si kama unanisikia? Ombea choo ambacho wewe wangu unaenda. Saba saba, hautaanguka chooni. Saidia na wengine pia. Wakati mwingine vyoo mna share nyinyi, lakini wewe uwe kuhani wa kile choo ambacho huwa mna share, itakusaidia kwa sababu choo ni lango la mapepo na mashetani. Kwa hivyo haujakosea. Mungu akubariki sana. Nilikuwa najaribu kuwakazia watu wa Mungu hawa, choo ifanye kuwa wakati mwingine ni madhabahu kabisa. Ukiingia tu naomba kwanza, unakemea kwanza, unavunja kwanza, kila siku unapokwenda, kama unapokuja kanisani kila siku naomba, ombea. Ubarikiwe sana.
Wakawa wananiita, wananipeleka mahali fulani, wananifundisha huduma. Kwa hiyo yale niliyokuwa namuomba Mungu nikayaona. Lakini pia cha mwisho nisipokisema hichi nitakuwa namkosea huyu baba.
Huyu baba amefanyika baraka sana kwangu. Mimi sikai Mbeya, lakini nachosema na yeye anajua, na mimi nampenda sana. Na yeye unajua upendo huwezi ukaelezea, ila yeye anajua ukweli.
Wow, kabisa.
Kwa sababu hajawahi kuniona nikihubiri. Cha kwanza, hakuwahi kuniona nikihubiri mahali popote.